J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Karibu sana hapa J&R Mtita TV. Leo niko na mchambuzi Dominic Salamba tukizungumzia kile ambacho kinachoendelea hivi sasa katika usajili timu za hapa nyumbani, Yanga Afrika pamoja na Simba Sports Club. Pointi ya msingi, sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu, ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo ikawa vizuri kabisa, lakini pia tembelea kupitia akaunti zetu nyingine kwenye mitandao ya kijamii, kwenye TikTok pamoja na Facebook na Instagram kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Twenzetu pamoja, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa Amani. Dominic Salamba, habari bwana?
Mimi niko vizuri kabisa.
Kama wiki hivi mara ya mwisho tunaonana, tulizungumza vitu vingi sana kuhusu dirisha la usajili vile ambavyo linavyoenda na baadhi ya wachezaji walikuwa tayari wameanza kutambulishwa. Moja kwa moja tuanze kwa Young Africans, ndio kitu ambacho kimetuleta hapa, alafu tutaenda kwa Simba. Young Africans wamemtambulisha Doumbia, Mohamed Doumbia, mchezaji ambaye alikuwepo kwa muda mrefu tulikuwa tukiona kwenye picha, lakini kwa kama tetesi kwamba amesajiliwa Young Africans. Watazamaji watakufahamu vile ambavyo unavyomchambua, ni mchezaji wa aina gani na nafasi yake Yanga ni ipi na ataisaidia katika malengo ambayo wamejiwekea Young Africans msimu unaofuata.
Binafsi kwa namna ambavyo nimeweza kumfuatilia lakini pia na kumuona kwenye uwanja wa mazoezi akiwa na klabu ya Yanga, naweza nikasema kwamba binafsi ndio usajili ambao mkubwa Yanga ambao ameufanya katika mwaka huu katika dirisha hili, kama sio katika misimu yote mitatu ambayo ameweza kusajili. Kwa nini? Kwa sababu ni miongoni mwa viungo wa kisasa ambao wana ubora mkubwa sana na utulivu, hasa kwenye eneo la mwisho, kwa maana kuanzia kwenye receiving ambapo anakuwa anapokea mpira, dribbling zake, uwezo wa kuweza kuanticipate, kuweza kuona mikimbio wenzake, kuweza kupiga pasi, kuweza kupokea mpira, lakini pia kutengeneza mazingira hatarishi kwa timu pinzani. Amekuwa ni mchezaji ambaye ana akili nyingi na kadri anavyozidi kusogea kwenye eneo la mwisho ndivyo utulivu wake unazidi kuongezeka. Unaweza ukasema kwamba amechanganya vitu viwili, unapomwangalia Chama afu ukamwangalia na Pacome alafu waunganishe kwa pamoja, ndio unampata Doumbia. Kwa nini? Kwa sababu Pacome ana vitu vingi na kasi, kwa maana kasi, lakini pia utulivu anao Chama. Chama anapokuwa anasogea kwenye eneo la mwisho ndio unaona ni kama vile anazidi kutulia zaidi. Kwa hiyo Doumbia ameweza kuchanganya. Kwa Yanga wametafuta huo mchanganyiko na wameweza kuupata. Kwa binafsi nafikiri kwamba ni miongoni mwa viungo hatari wa ushambuliaji, lakini na kubwa zaidi uwezo wa kupiga akiwa anakimbia, na sio kupiga tu, kupiga kwa maana ya kulenga lango, lakini pia na kuweza kupiga fouls. Kwa hiyo Yanga wameenda kununua mtengeneza magoli, lakini pia wamekwenda kununua mfunga magoli kwa wakati mmoja.
Tunaweza kusema ni yani kama nini? Maneno ya Kiingereza sahihi ya Stephane Aziz Ki.
Nafikiri kwa kile ambacho nimekiona binafsi, nafikiri ni zaidi ya Aziz Ki. Mimi binafsi, unajua kila mtu ana muono wake, kuna mapenzi, kuna ushabiki, watu Aziz walimpenda, ana baadhi ya maamuzi, lakini nafikiri Aziz alikuwa yuko much more better kwenye kupiga, uwezo wa kupiga mpira, curving zake, lakini pia zile one to one movement za kwenye mpira, lakini hii kasi na maarifa ambayo anayo huyu bwana nafikiri ni ya ziada zaidi. Kwa binafsi naweza kusema kwamba ni zaidi ya Aziz ambaye Yanga wameweza kumsajili, na ambaye kama hatapata majeraha na akaendelea kwenye kile ambacho nimekiona, basi naiona Yanga ikienda kuwa tofauti katika msimu unaokuja. Sioni mtu ambaye anaweza kwenda kunyang'anya ufalme wake pale Jangwani. Atakwenda kuwa maarufu, lakini pia ana uwezo wa hali ya juu wa kuweza kuhimili eneo la mwisho la ushambuliaji wa klabu ya Yanga.
Tunaweza labda kukiri kama vile ninavyoona kwenye mitandao ya kijamii wachambuzi wengine wakiandika kwamba ni moja kati ya usajili bora zaidi ndani ya Young Africans kuliko wachezaji wengine ambao wamefanya.
Ndio ninachokwambia mimi binafsi nikiangalia binafsi kwa nilichokiona, nafikiri ndio usajili bora ambao Yanga ameweza kufanya katika miaka ya karibuni. Achilia mbali Pacome, achilia mbali Aziz. Yaani Pacome, Aziz kuna sehemu utafika, lakini the way ambavyo huyu amekuwa akifunga, yale maarifa yake, utulivu wake, pasi zake za mwisho, mikimbio yake, the way ambavyo anaweza kaibuild team, nafikiri ni among of the fantastic player ambayo Yanga wameweza kuwa nao katika miaka ya karibuni, na ndio usajili ambao utakwenda kuwapatia Yanga mafanikio katika msimu.
Yanga wana viungo wengi sana. Vipi kwa upande wa vita ya namba? Kuna watu ambao wanaweza kumweka nje.
Hapana, hapana, kwa kile ambacho nimekiona kwa Doumbia, maana yake hapa nafasi yake iko pale pale. Kwa hiyo ni mwalimu tu ataamua. Unajua uzuri unaweza ukamtumia kama namba 8, unaweza kumtumia kama namba 10. Kwa hiyo itakuwa ni mwalimu tu ataangalia anataka aingie na staili gani, anataka watumie. Kibinafsi nimependa kumuona kwamba akienda kuwa ni regular starter kwenye kikosi cha Yanga, yaani hakuna ambaye anaweza kwenda kumtoa kwenye kikosi cha Yanga katika msimu unaokuja.
Sasa tukiangalia pia katika nafasi nyingine, Andy Boyeli mara mwisho tulizungumza alikuwa bado hajatambulishwa, alikuwa kama tetesi. Anaenda kuwa na vita ya namba na mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube. Kwake Andy Boyeli inaweza ikawa changamoto kwa Prince Dube, ikiwa msimu uliopita Dube ni moja kati ya wafungaji magoli ndani ya Young Africans ambao wamefunga magoli mengi, yeye pamoja na Clement Mzize.
Nafikiri Yanga wameamua kutafuta kitu ambacho wao hawana. Yaani ukimwangalia Andy Boyeli anavyocheza ni tofauti na Mzize, ni tofauti na Dube. Kwa Yanga wamekwenda kutafuta kitu kingine ambacho wao hawana. Wamekwenda kutafuta mtu ambaye atakuwa yupo karibu sana eneo la mwisho. Wamekwenda kutafuta mtu ambaye atakwenda kuitumia vizuri mipira ya crosses, kwa maana aerial balls kwenye timu yao. Wamekwenda kutafuta mtu ambaye hahitaji nafasi nne ili aweze kusoga goli moja. Kwa hiyo Yanga wameenda kutafuta kitu ambacho walikuwa hawana. Kwa hiyo sioni wakienda kupambana. Unajua mnapopambana maana yake wote mnakuwa mna kitu kimoja. Lakini ukiwa umejitofautisha automatically wewe utakuwa na nafasi yako. Ambacho kitakwenda kutokea tu ni matumizi ya mwalimu. Je, kama akiamua kutumia washambuliaji wawili, aweze kuanza na Mzize na Andy Boyeli, aanze na Dube na Andy Boyeli. Na uzuri sasa hapo tena kingine ambacho kinaenda kuongezeka, Mzize pia sio mtu ambaye anaweza kukaa kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo Mzize unaweza ukamtolea pembeni na bado ukawa na washambuliaji wangapi? Wawili. Kwa hiyo Yanga wamekwenda kuongeza squad yao. Yaani hapo ukianza kuangalia mpaka unashindwa kujua kikosi kitakuwa kinapangwaje. Yaani kuna wakati unatamani aanze Andy Boyeli, aanze Dube, aanze Mzize. Maana unakuwa umefunga ukuta wote wa mbele. Katikati ule viungo watatu. Na Yanga wana viungo zaidi ya 6. Kwa hiyo nafikiri hii ndio maana ya kuwa na kikosi imara na kikosi bora, kwa maana kwamba mwalimu anakuwa na uwezo wa kupanga kulingana na opponent atakayekuwa naye anakutana naye.
Andy Boyeli amechagua jezi namba 9, jezi ambayo alivaa Fiston Kalala Mayele. Ina maana tayari ana confidence kubwa. Tulimsikia Ally Kamwe akisema baadhi ya washambuliaji ambao wamepita pale kwa yale ambayo amefanya Mayele hawakuwa tayari kuvaa jezi namba 9. Hii inaleta tafsiri gani kwa?
Wakongomani ujue ni washindani. Wakongomani wanapenda sifa, alafu pia ni washindani. Na ndio maana wamekuwa wakifanikiwa sana. Ni watu ambao wanapenda kuimbwa. Na ukipenda kuimbwa lazima uonyeshe ili watu waweze kukuimba. Lazima uweze kufanya kazi. Ndio tabia ya Wakongomani. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao anatamani kuja kuchukua ufalme kwenye klabu ya Yanga. Anajua ni klabu kubwa, ngumu, lakini kwa sababu tayari ameanza kuonyesha matamanio, manake ujue kwamba kuna kitu ambacho anakiamini, anajiaminia nacho. Kwa cha msingi ni kwenda kuona. Simuoni mtu ambaye akienda kuwa na mikimbio mingi sana, lakini namuona kuona mtu ambaye akiwa na namba nzuri za magoli kwenye klabu ya Yanga. Na kwa sababu nafasi yake inamtaka awe na namba nzuri, basi pengine atakwenda kufanya kile ambacho Mayele alikuwa anakifanya, na hasa kwenye kufumania nyavu za timu pinzani.
Ulimzungumzia Clement Mzize na tumeanza kuona tetesi kwamba amepata ofa nyingine tena, na ikisemekana kwamba wako tayari kulipa hiyo klabu dola 30,000, lakini inaonekana kama management yake binafsi inataka dola 50,000 au mchezaji mwenyewe, the way vile ambavyo imeandikwa kama tetesi. Yanga tayari wako tayari kumuuza. Hii kwa mchezaji labda haiwezi kutengeneza athari yoyote.
Nafikiri mimi nikiangalia nafikiri kwamba Mzize anatamani kubaki Yanga kuliko kuondoka. Na ujue watu hizi hela mnakuwa mnazikaunti mkiangalia Tanzania, lakini siku anakokwenda. Ujue haya mambo ya currency ya depends, value ya pesa iko tofauti. Wewe leo unaweza hapo ukaona milioni 60 ni kama hela nyingi sana Tanzania, lakini ukaenda sehemu nyingine ni hela ambayo ya kawaida sana kutokana na thamani ya pesa ya kuna maisha ya kujisi yalivyo. Kwa hiyo lazima uweze kuangalia. Unaweza ukaa hapo na milioni 5 ukaenda Marekani labda pale Washington inaonekana ni hela ya kawaida ambayo yani huwezi hata kuingia kwenye baadhi ya maeneo. Kwa sababu ukizungumzia milioni 5 unajua kama ni dola 2000 na kitu. Ushaona? Ambalo 2000 sehemu nyingine watu wanaingia kiingilio dola 10,000. Kwa hiyo tayari ni kiingilio tu kuingia sehemu. Kwa hiyo nafikiri lazima uangalie vitu vyote. Sasa watu waangalie zile namba kwamba dola 30,000 ukizipiga mara mbili kama milioni 70 hivi kwa mwezi. Lakini hujaangalia makato, hali ya maisha na hali ya uchumi ya sehemu unakohusika. Kwa hiyo wameangalia mbali. Ni vema ukabakia Tanzania ukapewa milioni 15 au 20 kwa mwezi kuliko wakati mwingine kwenda sehemu nyingine kuchukua milioni 60. Hiyo kitu mimi nisha experience, najua anachokizungumza. Kwa hiyo nafikiri wanapozungumza kwamba hela iongezeke, wanajua na watu ambao wasimamizi wazuri ambao wanaweza wakafanya hizo calculation na kuweza kuona kipi ni kipi. Kwa hiyo kuna wakati watu wanachanganyikiwa na hizi figure. Anapewa dola 45,000, wapi? Anakwenda kutumia dola 45,000.
Maana kuna watu wanatoa comment kwenye mitandao ya kijamii wanasema umri wa mpira ni mfupi.
Sasa je, ni wapi? Na kuna makato gani? Kuna kodi kiasi gani? So na kuna kipindi hapo watoka kina Chama wakaenda nani Morocco. Chama alikubali kuacha ule mshahara akarudi.
Kwa sababu wenzetu wana makato makubwa sana, kodi ni nyingi. Unaweza kukuta almost 1/3 ya pesa yako yote inabakia kwa upande wa serikali. Kwa hiyo na maisha yako ni very expensive. Kuona kuta kwamba ulikuwa unapata milioni 60, lakini zitakatwa katwa, mwisho wa siku unakuja kuangukia milioni 18, 20, na bado unakuwa unaishi maisha ya kawaida. Bora ufike Tanzania ambao kodi sio nyingi, ukawa na kule 25, ukipata zako 23, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nafikiri wanaangalia kipi na urahisi wa maisha na vitu vingine vingi, lakini pia kwenda kuanza mazingira katika eneo jipya. Kwa hiyo watu wanaangaliaga tu hizo namba, lakini kuna fakta nyingi au kuna madhara makubwa ambayo mtu na management yake wanakuwa wanayaangalia zaidi ya kile ambacho watu wengi wanaweza kukiangalia.
Beki wa kati Young Africans inaonekana wamemsajili Ninju, lakini pia hakuna maboresho makubwa sana kwenye nafasi ya beki zaidi ya kumsajili Ninju. Lakini pia tunaona kuna Ibrahim Bacca, Dickson Job. Eneo hili Young Africans labda kwa unavyoona Dominic Salamba wanahitaji kufanya maboresho zaidi.
Binafsi moja ya comment ambayo nimekuwa nikiitoa ni hiyo kwamba ili waweze kujihakikishia utulivu na kuwa na ushindani wa kweli katika msimu unaokuja, hasa katika michuano ya kimataifa, ni lazima waongeze mlinzi mwingine wakati. Tena sio mlinzi tu, waongeze international player kwa nafasi ya defender. Ndio watakuwa kwa salama zaidi, kwa sababu ukiangalia beki zao mbili hizi ni beki ambazo zimekuwa zikitumika sana. Leo tunazungumzia kwenye chani ndio wako hao walinzi wawili na ndio wanapati, yani huwezi kumtoa Job, huwezi kumtoa Bacca. Kwa hiyo obviously kama Mungu atapatia uzima, maana yake watakwenda kucheza mechi zote za chani, watamaliza. Baada ya hapo waingie kwenye pre-season, ndio ukuta wa Yanga. Kwa hiyo ikitokea mmoja akapata shida kidogo, pana gepo kubwa kati yao wao na kina Ninju na kina Mwamnyeto. Kwa hiyo lazima apate mlinzi mwingine ambaye atakuja in case imetokea shida, anaweza kuja kufanya replacement, kwa sababu hawa wawili tayari washaweza kupata. Kwa mimi mawazo yangu na ushauri wangu, nafikiri wana haja ya kuongeza mlinzi mwingine wakati ambaye atakuwa na level ya juu ya Bacca na Job, ili kuwafanya sasa waweze kuwa na competence kwenye eneo la ulinzi. Yeah.
Sikia tetesi kwamba wanatazama michuano ya CHAN kwa.
Of course wanaweza kuangalia ni sehemu nzuri kwa sababu wachezaji hapa wengi ni wa bei rahisi. Hawa wengi wanacheza ligi za ndani. Sio wale ambao ni international player kutoka maeneo mbalimbali tofauti tofauti. Kwa hiyo hata uwezekano kuwapata, lakini pia saa hizi watu wanajua miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika soka la ndani na zikilipa vizuri ni Tanzania, ipo mojawapo. Watu wanatamani kuweza kuja Tanzania. Kwa hiyo ukipata mlinzi mzuri hapa ni faida zaidi. Kwanza utapunguza gharama, lakini pia itakuwa imekusaidia kupata mtu ambaye atakuwa ni bora zaidi katika upande wako.
Jana Young Africans walikuwa na kikao, viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuelekea msimu ambao unaofuata. Hii kama klabu inatengeneza tafsiri gani kwao?
Nafikiri ni mwendelezo wa kuendelea kuwa katika ile misingi ya soka la kisasa na soka bora pia, kwa sababu walichokifanya wameamua kuanza msimu, wameamua kuanza msimu kitofauti, kwa maana ya kwamba wanakutana, wanafungua msimu kwa kuweza kupeana ABC, kwa sababu ukiangalia baadhi ya nyota sio wa Tanzania, lakini pia hata ambao sio Tanzania pia ni watu ambao ni wageni kwenye timu. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida na ni mzuri tokea miaka ya zamani. Tena siku hizi walikuwa wameacha. Miaka ya zamani hizi timu ilikuwa unaposajiliwa unakutana na wazee klabuni, wanakaa wanakwambia umekuja Yanga hapa. Sisi tuna miiko 1 2 3 4 5. Tuko hivi ama kuja Simba. Kwa hiyo Yanga walichokifanya ni kurudisha ule utamaduni kwamba lazima watu waliosajili wajue wamekuja kwenye timu ya namna gani, timu ina maono gani, timu ina tamaduni zipi, wanataka kitu gani. Kwa hiyo ile ni kitu kizuri, kwa maana kwamba tayari unaanza kuwaweka aware kwamba umekuja kwenye sehemu ambayo mafanikio si kwetu sio jambo la hatari. Kuchukua bingwa wa ligi ni kitu cha kawaida, tunachukua kila siku, lakini lengo letu ni kufuata mafanikio makubwa zaidi. Watu wengi wanategemea mtakuja kufanya makubwa zaidi ya yaliyopita. Kwa hiyo nafikiri ile unakwenda kuwaandaa wachezaji kwanza na kuwafanya wakae mkao wa kula kwenda kwenye maandalizi ya mwanzo wa msimu. Kwa binafsi nafikiri ilikuwa ni kikao kizuri ambacho kinakwenda kutengeneza ukaribisho, lakini pia kwenda kupata uelewa wa pamoja na kuweza kufahamiana, hawa ni viongozi, hawa ni kamati tendaji, hawa ni benchi la ufundi, na kazi gani. Kwa hiyo unakwenda kuwaunganisha, na mnapotoka pale maana yake mnakuwa mnatoka kazi ya timu kwenda kuanza msimu mpya unaokuja.
Tunasikia tetesi.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.